Unahitaji kuwa wa kwanza kupata taarifa zote ambazo zitajili ndani ya JentaTV? Unachotakiwa kufanya ni kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha utabonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Watu wanne waliokufa kwenye ajali ya gari wilayani Biharamulo mkoani Kagera, wakiwemo watano wa familia moja, wamezikwa katika kijiji cha Nyamalagara, kata ya Rusahunga, wilayani Biharamulo mkoani Kagera. Diwani wa kata ya Rusahunga, ndugu Amos Madebwa, alisema kijiji hicho kimepata simanzi kwa kupoteza watu wanne, akiwemo mama na wanawe wanne. Ndugu Madebwa alisema taarifa alizozipata kwa majirani na marafiki wa karibu wa familia ni kuwa mama huyo anayefahamika kwa jina la Jessica Leonard mwenye umri wa miaka 45 alitoroka usiku na wanaye ili kumkimbia mmewe mwenye miaka 80 kutokana na masuala ya kifamilia. Alisema Jessica hakuacha mtoto nyumbani kwa kuwa mwaka jana alifiwa na mtoto akabaki na watoto wanne ambao amekufa nao kwenye ajali. Kamanda wa polisi wa mkoa huo Bwana William Mwampaghale alisema jana kuwa ajali hiyo ilitokea Julai 11 saa 1 usiku eneo la Busiri, barabara kuu ya kutoka Rusahunga kwenda kata ya Nyakahura wilayani Biharamulo. Waliokufa ni Nyawenda Bihela mwenye umri wa miaka 35, dereva na mmiliki wa gari dogo ndugu Michael Charles mwenye umri wa miaka 28 na Majaliwa Kanundo mwenye umri wa miaka 32 ambao walikuwa wasindikizaji. Watoto waliofariki na mama yao wakienda Benako wilayani Ngara ni Margaret Sekanabo mwenye umri wa miaka 14, Adidas Sekanabo mwenye umri wa miaka 12, Zablon Sekanabo mwenye umri wa miaka 6 na Vestina Sekanabo mwenye umri wa miaka 4. Hakika ni tukio la simanzi na lenye kusikitisha sana kutokana na hawa watoto waliofariki sambamba na mama yao mzazi katika ajali ya gari. Una nini la kuzungumza? Na je, usalama wa barabarani katika eneo lako hilo limekaaje? Tupe maoni yako juu ya kipi ambacho ungependa kifanyike ili kuepukana na ajali za barabarani ambazo zimezidi kuleta simanzi kubwa kwa baadhi ya familia na jamii mbalimbali. Niliyekusogezea taarifa hii kutoka wilayani Biharamulo mkoani Kagera ni mimi Agnes Raphael, JentaTV.